Refresh.
Kama mwanzoni tulipokuwa tunafungua show tuliwauliza watu mmeiona, na hapa tena tunawauliza mmeiona?
Mmeiona? Sasa hapa sio mmeiona. Mmeliona.
Zigo.
Jishepu.
Mimi bwana nilikuwa na Lulu Diva, tulipata nafasi ya kufanya naye interview na kuna namna nimeliona.
Wewe umeliona. Wewe ulikuwa naye, umeiona ni OG?
OG vipi?
Ni OG, yani ni OG original ama ni fake?
Ni OG, kwani mwenyewe sikashasema ni OG au kwamba ona una experience ya kujua fake liko vipi?
Mimi bado na kusema haimaanishi kwamba ndo muamini mtu direct. Mimi nataka nisikie kutoka kwako.
Kwa hiyo muamini Lulu Diva.
Wewe ulifanya naye, mimi siwezi kuamini. Hapo kweli kweli sijamwamini.
Mimi namwamini shoga yangu, mimi namwamini.
Sijamwamini. Wewe ulikuwa naye karibu. Umeona?
Mimi nimeona yaliyomo yamo.
Sio mambo ya Uturuki.
Sasa kama kujua kama la Uturuki au made by God sijui, lakini all I know ni kwamba she's looking sexy kama jina lake, she's looking good.
Mloganzila.
Kigauni kimependeza kile, yani kuna ni she's looking good.
Kufanya nini? Uturuki. Last time nilienda Uturuki na kumbuka nilienda kwa ajili ya kuchukua mzigo wa dukani.
Kuongeza nyama.
Ilikuwa ni last year? Yes. Sijaenda Uturuki hivi karibuni.
Okay, so hii ni ya Dubai ama ni Ulaya?
Nini? Nini ni ya Dubai?
They are saying kwamba ume plastic surgery hujafanya.
Mimi sijafanya plastic surgery. Sijafanya plastic surgery. Mimi ninafunga mikanda nikiwa nalala, nikiwa naendelea kwenye shughuli zangu, labda nivae nguo ambayo hairuhusu kuvaa mikanda. Funga mkanda, nafanya mazoezi, nakula healthy tu na nazingatia muda wa kula. Unajua kuna ile mtu unakula saa 7 za usiku, saa 8, saa 10, umeamka asubuhi tu unakula kiporo nini. Kwa hiyo ile inaweza, yeah. Nimezingatia kwa sababu nishakuwa na tumbo sana kubwa. Kwa hiyo ni kufanya mazoezi na ni lazima uzingatie chakula. Yeah.
Kulikuwa kuna interview Hemedi alifanya, akasema kwamba hujui kuimba.
Yeah.
Yaani kuna maneno mengi sana ambayo kibinadamu hata mimi ningekuwa nayasikia ningejisikia vibaya. Kwanza niambie, how did you feel?
Kiukweli mimi nimeona tu ni shabiki ambaye ni mtu ambaye sio shabiki yangu. Sorry. Ni mtu ambaye sio shabiki yangu. Kaongea vitu vingi lakini kimoja kilichonikwaza, kwa nini aniite mimi Joyce Wowowo? Yaani kaniambia eti mimi nimefanana na Joyce Wowowo. Kama unajua ile Joyce Wowowo, unajuaga wanakuaga vile vitakuwa vimekaga kama honi za pikipiki. Sasa mimi ndio
Litako mwenyewe.
Hapana. Yaani kwa nini aniite hivyo? Yaani wanakaga vibaya wale, umeona?
Na kati wewe mwenyewe umekaa vizuri shogangu.
Hajawahi kuniona. Mimi nataka tukutane live ili anione kwamba nilivyo, afu anionyeshe kwamba Joyce Wowowo wangu uko wapi. Lakini otherwise mimi naona anahitaji tu mtu anahitaji therapy, yani anahitaji mtu ambaye atamsaidia akili ikae sawa. Anaonekana ana msongo wa mawazo, hayuko sawa. The real men hawafanyi hivyo alivyofanya yeye. Yeah. Yeah, real niggers hawawezi kukaa. Wewe mwanaume unapata wapi guts za kuanza kukaa kumuongelea interview ya kwanza mtoto wa kike, interview ya pili unamuongelea mtoto wa kike, unataka chapati?
Okay. Kwani hii sio mara yako ya kwanza ni yeye kukuzungumzia wewe? Inavyoonekana ni mara tofauti tofauti.
Mimi Hemedi ameslide kwenye DM mara kibao, anapita kwenye DM yangu ananitaka, ananilazimisha, ananiongelesha, sitaki. Sasa kaona simemkataa, anaamua kwenda kuniongelea vibaya. Bro, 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 bro. Hello.
Tukaingia DM, tuweze tukaingia DM.
Chillax. Chillax.
Tuweze tukaingia DM.
Mimi namhifadhi.
Ushasema kaja DM. Sasa hivi tunajua. Sisi tuna
Yaani ninamhifadhi DM zake sio, yani DM zake sio za kitoto. Yaani ni kwamba hey mpenzi, you look good. Can we go out? Afu sasa hivi eti Joyce, unalilia yako.
Kwa hiyo ndugu yetu Hemedi unamtaka dada yetu, lakini ndio hivyo.
Yaani Hemedi ni anamezea mate. Kwa kifupi ni anamezea mate na kula ugali kwa picha, samaki unipati, mwa, unipati. Ana kazi ya kunda, anaanza kumkandia. Mwanaume hawezi kufanya vile ambaye yuko sawa. Yaani from nowhere tu unamkuta eti mkaka anaanza, oh, River ajui kaimba kwenye kwa nini anamuimba ex eti unachagua andazi, wewe uko sawa kweli? Yeye anajiona yuko sawa. Eh?
Ni type yako?
No. Hell no.
Hemedi sio type yako.
Hawezi. Mimi nawezaje Mwanaume Mwarabu wa kuchovya, yani amechovya. Toleo la mwisho la Waarabu ni Hemedi. Sasa wewe niambie yule unamuona yule ukimtoa pale ni Mwarabu, Muhindi, nani yule? Hayupo, yani hata Waarabu wenyewe hajakaa kwenye Uhindi, hajakaa kwenye uzungu, hajakaa. Yani kachovya katoleo la mwisho, kirangi kimempauka. Unajua vile wala Waarabu wa kuchovya wa mwisho, sasa toleo lake la mwisho karangi kamempauka. Wewe Hemedi wewe.
What's your type? Type ya mwanaume ambaye tuseme kwa kweli unamwona
Napenda wanaume weusi. Mwanaume ambaye black man, napenda ngozi nyeusi, napenda mwanaume mrefu ambaye yuko vizuri, muonekano mzuri. Sasa Hemedi kitambi ndo kitambi hiki. Why? Hatuwezi.
Nachokitafuta amekipata. But anyways, rudi kwenye mziki wako, umeachia ngoma yako mpya. Mapokezi, mashabiki wanasemaje? Je, ile kwamba leo unaona kwamba okay, mimi nikiachia ngoma labda pengine itakuwa kubwa, mapokeo yake je yanasadifu na kile ambacho ulikuwa unakifeel?
Yeah. Na mapokezi ni mazuri, watu wamependa nyimbo na nimebadilika of course, ni tofauti na mashabiki zangu ambavyo wamenizoea. Humu nimekaa kama nimechana kidogo, nimerap, yeah. Kwa hiyo, yeah, nafurahia pia na watu wanavyosupport, wanavyoonyesha upendo kwenye kusupport kwenye TikTok na sehemu mbalimbali, yeah.
Kuna namna ambayo nakumbuka nyimbo yako ya mwisho ulifanya na Nandy. Kuna mwanzoni nilipenda ile stunt ambayo mlikuwa mmeitengeneza. Kuna namna watu wakaona, okay, Lulu Diva ameenda kwa mganga, si na vitu vingine kama hivyo. Kikawaida huwaga wanasemaga wasanii wengi wanapendaga hiyo kwenda kwa waganga. Inawezekana ikawa stunt, lakini kwa upande wa pili ndo maisha ambayo mnayaishi, inasemekana ni kweli ama si kweli. Na kama ni kweli, ushawahi kwenda kwa mganga?
Kwa mganga nishawahi.
Kufanya nini?
Kwa mganga nishawahi ndugu yangu. Mimi ni kipindi ambacho nilikuwa namuuguza mama yangu. Unajua ile ukiwa unauguza, unatafuta kila njia ili upate pa kupita. Kwa katika ile kuhangaika tuliambiwa kwamba kuna mtaalamu anaweza kumsaidia, tukapata dawa kwa sababu hospitali tulishaenda, mahospitali, sijui visomo tushafanya nini. Kwa hiyo unavyokuwa uko kwenye shida, moyo wako unatapatapa kutafuta majibu. Kwa hiyo katika kutafuta nilifanikiwa, nilienda zangu kwa mtaalamu, lakini sikufanikiwa, nisikuona matokeo yoyote.
Kwenye labda hii kwenda kwa ajili ya labda kumshika bwana, kumshika mwanaume kwenye mziki wako, hiyo hujawahi?
Mimi siamini sana kwenye mziki wangu. Mimi labda nikiwa nataka kutoa nyimbo, labda nitafanya kisomo, nitamwita ustazi, nitatoa sadaka, nitasali, nitafunga hivyo. Lakini kusema naenda kwa mganga kwa ajili ya mziki au kwa ajili ya mwanaume kumshika sijui anipende, mwanaume mbona atanipenda tu mimi mwenyewe? Mie ai
Kinja nginja nginja. We, usiniambie. Lakini kuna kawaida ambao wasanii ambao inasemekana wana tabia hiyo ya kusema kwamba kwenda kwa waganga.
si hata Dula, mfano mzuri Dula. Dula anapenda waganga kuliko kula.
Okay.
Yeah.
Lulu, hatukuoni sana ukifanya shows. Pengine labda simu haziti ama tu labda imekuwa tu labda wakati mwingine unasema kuna zingine labda dau ni kubwa, mimi huko siwezi kwenda kwa sababu kuna wasanii ambao wanaenda vitongoji na vitongoji, akimpa 30,000, 100,000, 200,000 anapokea ili mradi tu aonekane anafanya show. Vipi kwako?
Mimi kiukweli mara nyingi inakuwaga ni kwenye budget. Yaani tunashindwana na watu kwa sababu ya budget, na mimi binafsi siko tayari kushuka kule kwenye budget yangu kufuata budget yake mtu, kwa sababu na vitu vingi kama mtoto wa kike ninapoenda kufanya show nahitaji madansa, nahitaji sehemu nzuri ya kufikia. Kwa hiyo saa zingine tunashindwana kwenye budget na watu, lakini kama unavyoona, labda ukiniona nimeenda kwenye show yoyote ile, ujue makubaliano na vigezo ambavyo nilikuwa nahitaji kama msanii vimezingatiwa. Yeah.
Kuna namna ambayo inaonekana kama wasanii wa kike tena haswa ambao mpo kwenye hiyo A-list fulani hivi, kuna namna ambayo inaonekana kwamba wasanii wa kike hawapendani. Na ndio maana hata nadhani kipindi kile ilivyokuja kwamba ile ulivyofanya stunt yako kwamba wanarogana, ilikuwa rahisi sana watu kuondoka nayo kwa sababu wanaamini kwamba wasanii unajua ndivyo walivyo, watoto wa kike huaga hawapendanagi. Ni kweli au ni kwamba ni kasumba tu ipogo kwamba unajua bana hawa watoto wa kike tu, au in general ni kweli kabisa kwamba hampendani kwenye game?
Mi sijui kwa wenzangu, lakini mimi ninaona napenda, nawapenda, ninapokutana nao tunaonyeshana love. Ila sema ule ukaribu, unajua sisi wanawake ni ile kwamba kujishtukia labda fulani atakuwa anaringa.
Mimi siwezi kuongea na Lulu Diva, labda ataniona nimejishusha au nime hivyo. Lakini kwa mimi binafsi ambao ni washikaji zangu, tunaongea, tunapiga story, tutapigiana simu, kina Nandy, kina Maz, kina nani. Kwa hiyo sio wote, Lina Sanga, yani wote, si huwezi kuwa watu wote ni marafiki zako, lakini mimi kwa binafsi simchukii yoyote kwenye game na wala sionei wivu mafanikio ya msanii yoyote yule kwenye game. Yeah, si tunakutana akisema ni labda tunakuwa hatuna ule ukaribu na urafiki wa karibu, lakini wengi mimi ni marafiki zangu na tunaongea sana hadi mambo yetu personal. Yeah.
Kuna collab yote ambayo tusaba pengine labda usharekodi na wasanii. Tumeona na Nandy iko imeondoka. Kuna collab labda na msanii mwingine wa kike, labda hata ya Zuchu na wasanii wengine wengine mbali na Nandy ambaye tayari ushafanya naye.
Nataka kufanya kazi na Maz, Mimi Mars. Yeah, lakini pia nina kazi na Lina Sanga. Yeah, katika wasanii wa kike au.
Turudi kwenye upande mwingine ambao unafanya vizuri pia. Unajua ukija ukiangalia kati ya wasanii ambao mbali na kuimba, lakini kwenye upande wa kuigiza na wenyewe unafanya vizuri sana. Kuna namna ambayo baadaye labda msanii anaona kwamba okay, mimi nina uwezo labda pengine nije kuwa na movie yangu mwenyewe au labda niwe director. Wewe Lulu Diva unajiona huko?
Yeah, ninayo movie yangu ambayo nimefanya hapa Tanzania na nimefanya South Africa, nimefanya sehemu tofauti tofauti. Hatujashuti pia tu Dar es Salaam, tulishuti na Arusha. Yeah, na ina wasanii wengi tofauti tofauti ambao wameshiriki kwenye hiyo movie. Na very soon tulikuwa tunajaribu kuongea na distributor ambaye anaweza kwa ajili ya kuisambaza na ambao tutaiweka katika platform gani. Kwa tuko katika maongezi na bado hatujamaliza. Nahitaji iwe ni movie kubwa na iwe ambayo itaonekana kwenye channel kubwa. Yaani mtu akiangalia labda tunaongelea hapo kama Netflix na sehemu mbalimbali. Yes.
Ni kama unaenda kama Idris alivyokuwa anafanya, maana mwisho wa siku na
Kwa hiyo yani
ile mizingo yake haikukata. Na wakati mwingine unajua kuna ile ambavyo ndugu yako anaweza kufanyia kitu like come on now, hii hichi ilikuwa ni matani ya mimi na wewe, lakini unayapeleka Instagram, haijai kukukata.
no, Idris mimi sijui nimuelezee vipi, lakini haijai kunikata kwa sababu ni mshikaji wangu sana, alafu isitoshe pia amekuwa kama ni yeye ni kocha wangu, ananielekeza sana kwenye vitu. Labda anaweza nikafanya kitu, labda zaidi anachofanya ni akiona ameona story kwenye mitandao, anajua kabisa hii si nzuri kwa Lulu, atanitumia na ataniandikia DM kwamba sitaki kuona hii kitu tena. Yaani kama unafanya hivi usifanye. Au saa zingine anaweza akaona labda nimeposti kitu akanipigia, futa hiyo mbaya, hujapendeza. Kwa nafuta natoa, au saa zingine anaweza akanielekeza. Kwa ni mtu ambaye tofauti na jinsi ukiishi naye, anavyo react kwenye mitandao na ambavyo tukiwa mimi na yeye, yeye ana act as kaka kama kiongozi wangu, lakini pia ni rafiki. Kwa hiyo tunataniana sana.
Last but not least, nataka uongee na mashabiki zako ambao time hapo wanaangalia Refresh na kwa ukubwa kabisa wanapenda kukuona, wanapenda haso zako, wanapenda kazi zako kwa ujumla, kila kitu ambacho unachokifanya.
Yes, niwaambie nini sasa?
Chochote tu unachotaka kuambia mashabiki zako.
Okay, nawapenda sana na washukuru sana kwa support yao since day one mpaka leo wanaendelea kunisapoti, na wasichoke na msichoke. Mengi mazuri yanakuja kutoka kwa Lulu Diva, lakini kwa sasa hivi tunayo hii project yangu ambayo inaitwa Namezea Mate, inapatikana kwenye all digital platform, lakini pia unaweza kuiangalia kupitia YouTube. Kwenye YouTube unaandika tu Lulu Diva pale, inakuja pale. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nawapenda sana sana sana. Thank you for your time.
Kabla hujaondoka Lulu, shuka kwenye kiti watu waone umependeza. Mimi nataka tu watu waone ulivyopendeza. Kigauni hicho, nataka tu watu waone the way you look nice.
Ndo naondoka.
Ndo naondoka. Jamani, Lulu Diva anaondoka. Lulu, nenda basi, sikufukuzi.
Mbona mnanifukuza?
Aya, hatukufukuzi. Take your time, take your time, take your time. Anajitafakari jamani. Oh, jamani. Lulu jamani anashuka. Mmemwona alivyopendeza jamani, anaondoka. Wewe. Lulu, asante kwa time yako. You look lovely.
Thank you.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom.
Pamoja tunaweza.